Mungu akijua kwamba unataka uzima ili umtumikie, he will heal you now, not tomorrow.
Kushinda kwa ibada inakuongezea neema ya the Holy Week.
Haiwezekani nyinyi ambaye mumeokoka muwe mnateseka kuliko watu ambao hawajaokoka. Mungu anaweza kukumbuka at your advanced age.
Mtazamaji wetu na mpenzi wa kipindi cha Kukumbukwa na Mungu, ningependa nikukaribishe tena katika ibada hii. Jina yangu naitwa Askofu Ratory wa Ratory, kanisa The Chosen Christian Church International. Tuko hapa Nakuru, pale panaitwa Soilo, pipeline ya Eveready. Ukiwa pale utakuta kanisa letu. Na asante kwa sababu ya ibada hii. Ninaomba tusome kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ile ya 26 mstari ule wa 14. Tunaendelea na somo letu Leviticus chapter 26 verse 14. And this is what the Bible says. Lakini msiponisikiza wala hamtaki kuyafanya maagizo hayo yote, nami mkizikataa amri zangu na roho yenu ikichukia hukumu zangu, hata ikiwa hamtaki kuyafanya maagizo yangu yote, bali mwalivunja agano langu, mimi nami nitawatenda jambo hili, nitaamrisha uje juu yenu utisho, hata kifua kikuu na homa zitakazoharibu macho yenu na kuidhoofisha roho, nanyi mtapanda mbegu yenu bure, kwa kuwa adui zenu wataila. Baba, ninaomba ulibariki neno hili na ubariki kila mmoja anayonitazama. Tunaomba ulinzi juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Tunaomba mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Basi naendelea na somo letu, matukio ya maasi ama kinachotendeka kwa mtu ambaye anayeasi Mungu na kuasi baraka za Bwana na kile maagizo ambayo ameagizwa. Nalisema na tena ninarudia, mambo mengi watu wanayoyapitia sasa, 90% wamechangia. Labda shetani anaweza lamiwa kwa robo, na pia shetani hawezi akaja akaingia kwenye maisha ya mtu kama huyo mtu mwenyewe hajapeana nafasi yake yeye muovu kuingia katika maisha yake. Sisi ambaye tuko na magari huwa tunasema kitu kimoja, ya kwamba give your car service and it's going to serve you. If you don't service your car, one of these fine days, that mean of transport is going to disappoint you. You need to service your car so that it may serve you. Kuna watu ambao wana magari ya zamani sana, lakini ile safari wanayoenda nayo ni safari ya mbali na haoni shida. Hata wengine magari yao bado ni manual, yani ile ya kuweka gia, lakini inaenda.
Na kuna watu wengine ambao unaweza ona gari yake huko nje ni mbovu ama ni mzee, lakini utashangazwa na pahali hilo gari litakalofika, kwa sababu utakuta ya kwamba mwenye hiyo gari ameifanyia service, and that's why that car is serving him. If you don't service your spiritual life, utaenda kukwama katika maisha yako ambao unaoishi leo. Kuna watu wamekataa kufanyia maisha yao ya kiroho service, and that's why wameknock maisha yao, their lives wameknock, huduma zao wameknock, familia zao wameknock, kwa sababu wamekataa kufanyia roho zao au maisha yao service ya kiroho, ya kwamba nimetembea for this long, nahitaji service kutoka kwa Mungu. Nimekaa for this long, nahitaji service kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo wewe ambao unaonisikiliza leo na wewe ambao unaonitazama leo, ujua kwamba unless you service your spiritual vehicle, it won't serve you. Kwa hivyo mtu yeyote, wewe unayonitazama, hatuna shida na Mungu hana shida ya kukubariki, lakini atakubariki kwa muda gani? For how long are you going to carry God's success? For how long are you going to carry God's holiness? For how long are you going to walk with this God? There are people who have walked with God and now they don't walk with him because on the way they refuse to service their spiritual vehicle. And because of that, their lives has hit the wall, or rather their spiritual life has knocked, and it cannot service the one that is carrying it or the one that want to use it. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ni vizuri sana unapoishi duniani hapa, kuna vitu ambavyo unaambiwa kama muumini, fanya hii, fanya hii, fanya hii, usifanye hii, usifanye hiki, na Mungu anataka kitu fulani. Wewe ukikataa, unajua gari ambayo ina knock inaweza kosa kunoki ukistart, utastart na uende naye, lakini kwa sababu haukuweka maji, haukuangalia mafuta, haukuangalia coolant, utafika pale injini yenyewe inakataa kwa sababu umeisukuma kufanya kazi na ile kitu ambazo zinafanya ifanye kazi haipo. Kwa hivyo inakuambia kwamba I cannot go beyond here, siwezi enda kupita hapa. Kwa hivyo watu wengi maisha yao ya kiroho yamekwamishwa, naye wameambiwa kwamba you cannot go beyond here, you cannot move beyond here. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot go beyond, you cannot move. There is a problem. Na ndio maana Biblia inasema kitabu hiki cha Leviticus inasema katika NIV verse 14, sikiliza vile inavyosema verse 15: and if you reject my decree, my laws, fail to carry out all my commands, and so violate my covenant, when I will do this to you, then I will do this to you. I will bring upon you sudden terror. Inaitwa sudden terror, yani kitu usichopangia lakini kimetukia. Number 2 inasema wasting disease. Hiyo nilikuambia kwa kipindi kingine, There are some people who have wasteful diseases. Ya kwamba anytime you get money, the devil triggers your health, he reverses your health status, you start spending a lot of money on sickness because it is a wasting disease, kwa sababu ya disobedience, ya kwamba you have refused to service your spiritual vehicle or your spiritual machine. And because of that, Biblia inasema, Mungu mwenyewe ndiye anasema, I will bring to you a wasteful disease, yani magonjwa yanayokufyonza, inaitwa money swallower. Kuna watu wanalia leo wakati wako bankrupt, hawawi na shida ya magonjwa, lakini wakati wowote wanapopata hela katika maisha yao, unaona shangazi mgonjwa, mjomba mgonjwa, sijui nani mgonjwa, lazima pesa zake zitatumika. Nini imefanyika? Ni kwa sababu watu wamekataa kuservice their spiritual vehicle or spiritual machine. And God has decided to bring to them wasteful disease and fever that will destroy your sight and drain away your life. Unasikia wasteful disease, and another thing inasema it will drain you. Kuna watu wamefyonzwa, wametolewa, wamenyonywa, wamekamuliwa kwa sababu wamekataa. Biblia inasema toweni zaka muone kama sitakemea mharibifu. Wewe umeasi, umekataa, utakula. Biblia inasema, nimekuambia kwamba when the vehicle knocks, haianzangi tu when you start that car. No, saa zingine it will allow you to move. Kuna watu wameruhusiwa kutembea katika maisha yao, katika biashara zao, katika ndoa zao, katika kazi zao, lakini ukweli ni ya kwamba kwa sababu wamekataa kuservice injini yao ya kiroho, watanok, kazi zao zitanok, biashara zao zitanok, huduma zao zitanok, kwa sababu you have just been given some time at least utoke. Unapotoka utavamiwa. Kwa hivyo ninasema ya kwamba Mkristo yoyote ambaye unayonisikiliza, ni vizuri kujua, ni vizuri kuelewa ya kwamba dunia hii tunayoishi, you need to service your spiritual machine. Kama Mungu anasema omba bila kukoma, usiache kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu anasema uwe mwaminifu, usiache kuwa mwaminifu, maana hiyo ni service unapeana roho wako. Kama Mungu anasema give and shall be given unto you, usiache kutoa, kwa sababu hiyo ni service. You are giving yourself a service. Unafanya service katika maisha yako ya kiroho. But unapodanganyika, ukianza kwenda chini, the enemy or God himself ataleta the spirit of wastage, na utakuwa wasted all the days of your life. Unakuta umefanya kazi miaka mingi and you have nothing to show. Umepata mshahara mkubwa, you have nothing to show. Na sio lazima iwe ni kitu kibaya. The enemy is very tricky. Anaweza tu kuwa analeta watu hata jamaa zako. Wakati ukipata pesa analeta watu wanakaa kwa nyumba. Wanakukula, wanakukula. Wakati mwezi uko katikati, unasikia wanasema nataka kusalamia mtu fulani. They only come to your home wakati una pesa. Kila mtu, wewe ndio unalipia watoto wote school fees.
Wa ukoo mzima. It is not bad. Lakini some of these people wamekuwa placed in your life with the demons and the spirit of wastage, because unakuta you spend to them, lakini ikifika kwa watoto wako hauna kitu cha kusaidia. You have wasted. Na ujue ya kwamba watu wa kusaidiwa ni wachache sana, huwa na shukurani. Utamsaidia na aende na hatawahi tena kukusaidia. Sasa wakati ambapo unahitaji ule msaada, unakuta ya kwamba hauna. Watoto wanalia, wako kwa boma yako, umesomesha watoto wa ndugu zako, kaka zako, lakini wako saa hizi hawana hata chakula, na wale uliowasaidia hawajali. Isitoshe wanaongea vibaya. Mungu akuokoe na hiyo roho katika jina la Yesu. Ninasema Mungu akuokoe na hiyo roho katika jina la Yesu. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, unisaidie nisiwahi fanya kazi ya hasara katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu wamebeba mizigo, lakini mizigo yao haibebwi. Kuna wachungaji wamebebea washirika mizigo, lakini ikifika mzigo wa mchungaji anaachwa. Hata isitoshe wengine wanahama hiyo kanisa, lakini ulikufa na wao, ulisimama na wao, ulienda matanga ya watu wao, ulienda kwa nyumba za watu wao, hata wao ulienda kwao. And lakini inapofika pale pengine, they cannot even appreciate, they cannot even remember. May the Lord deliver his servants in the name of Jesus Christ. Nasema Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Na ndio maana Biblia inasema, thou shalt not labor in vain. It is my prayer that God is going to reward your labor with the favor in the mighty name of Jesus Christ. You shall not labor in vain in Jesus' name. Hallelujah. Mungu amekumbuka. Mungu amekumbuka. He knows what you have invested. May the Lord remember you. May the Lord deliver you, my son, in the mighty name of Jesus Christ. Hii roho ya wastage isije kwako. Inakuja kwa sababu ya kutokutii. Biblia inasema, if you disobey and become hostile to my covenant, then shall I bring these things upon you. Let us avoid. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtu anatamani kuwa na shida, na hakuna mtu huwa anafurahikia akiwa na shida. Watu wote, hata wale ambao wako na matatizo, wanaomba ya kwamba Almighty awasikilize, Almighty awasaidie. Kwa hivyo ni vizuri ufanyie service gari yako ya kiroho. Kama ni wakati wa kuomba, amuka uombe. Kama ni wakati wa kuhubiri, amuka uhubiri. Kama ni wa kutoa, wewe toa. Kama ni zaka, be faithful in your tithing. Maana wakati wa gari kunok, utalipa malipo mengi sana. Unahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leviticus anasema ya kwamba nitaleta, ni Mungu mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri kuweka maisha yako alert. Na nilisema kwa program ile nyingine ya kwamba all disobedient people, they are suffering. Watu wote waasi wanang'ang'ana, na kama wang'ang'ani, injini yao ya kunok ikinok, watang'ang'ana zaidi. Kwa hivyo ujiweke katika hali ya kutii Mungu na kutii sauti ya Mungu. Even I said, even at your home, as a couple, mmoja wako, mmoja wenu awe mume ama mke, akiingiwa roho ya kiburi na uasi, hiyo familia mtang'ang'ana. Hata kama mnaomba, mtafanya kazi na pesa zenu zinapotea, kwa sababu mmoja wenu ni muasi, ameasi yale mambo mumeagana nayo kwa ndoa yenu. Sio kanisa peke yake, lazima wewe hujawahi sikia. Siku nyingine nilikuwa nasikia wanasiasa wakiongea wakisema wale walitupinga, Wale ni wapinzani, hawastahili, lazima sisi wengine. Kwa hivyo don't be on a position side, usiwe mtu muasi, kwa sababu uasi utafanya unyimwe maendeleo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Ninasema Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna matukio ya maasi ya kwamba unaletewa vitu. Kuna watu wamenyang'anywa, kuna watu wamengekuwa mbali, lakini kwa sababu kuna kitu uliasi, ulikataa. Leo hivi hata daktari ukienda ukiwa mgonjwa na kuambia hii dawa kunywa mara mbili, mara tatu, mara nne, wewe ukienda kukunywa mara moja kwa sababu hauna pesa, hautapona, hautapona, kwa sababu kila donge la dawa lina masharti yake. Kuna zile unaambiwa meza mara nne, meza tatu mara moja. Kuna ingine unaambiwa meza mbili after 24 hours. Ukimeza haraka haraka inaitwa overdose. Kuna maisha yetu ya Ukristo lazima tujue jinsi ya kuendelea. After 50 years, will you still be relevant? After 50 years, will you still be doing what you are doing? Watu wakianza kukutafuta wanaweza kukaa chini waseme, this is the same same man nilimsikiliza 1992 akiwa na ubiri, he has not changed. There are people who have changed. Bana, environment, circumstance imefanya wamechange. They have not serviced their spiritual machine. You need God in your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Na unapofanya kile ambacho unachokihitaji, hata kuzeeka uzeeki. At your old age, God is going to reward you. Miaka yako. Abraham anaambiwa baba wa mataifa akiwa na 99 years na ana mtoto. Ukiwa na Mungu, God will renew your strength. Na Mungu ata surprise wale watu wanayekudharau. Wewe simama na Mungu, soon and very soon utamuona Mungu katika maisha yako. Ninasema utamuona Mungu katika biashara zako. Utamuona Mungu kwa watoto wako. Utamuona Mungu kwa biashara yako. Fanyia service maisha yako ya kiroho. Uwe Mkristo ambao unaweza onyeka. Unaweza ambiwa na watu, don't do this and don't do it. There is a life after what you are doing. There is life after what you are doing. Mbona tunapoteza watoto wadogo? Mbona tunapoteza kisasi? Sababu ni kiasi. They have disobeyed God. And because of that, their life have been wasted. Watoto wadogo wanakunywa pombe mpaka hawaoni kule wanakoenenda. Pesa wanazopata haziwatoshi, wamegeukia kuibia wazazi wao, na wanaiba vitu vya nyumbani kwao wakienda kuuza ili wajitie steam, kwa sababu waliasi wazazi. Ninasema gari yako ya kiroho, ukitaka gari hii ikupeleke kule unakotaka kwenda, service your car. Amen. Na service ni wakati unapokuja kanisani kama hivi, tunakuambia mambo ya Mungu, tunakupa neno la Mungu, tunakupa the vision of God. We tell you this is now the direction we are taking. We tell you now this week we are taking off. Hatutembei, lakini tutapaa. Here, that's how you can service your spiritual machine.
Mungu ametupa vitu vya thamani, lakini vimewekwa ndani ya mwili huu ambao ni mharibifu. Na mwili unaweza kufanya wewe upunguziwe hatima yako, upunguziwe kile ambacho Mungu anataka nakupa. Ndio maana Biblia inasema, Biblia haisemi roho itarudi kwa udongo, lakini inasema mwili huu utarudi kwa mchanga. Roho yako itaenda juu. Chunga kile ambacho ni cha milele. Saa zingine nyima mwili wako raha, lakini upe roho yako raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Take time with God. Mungu akikupa nafasi ya kumwabudu, mwabudu. Mungu akikupa nafasi ya kutembea, tembea. Kuna watu hawana kile ambacho uko nacho. Kuna watu wametamani kufika hapo ulipo, hawajafika. Kuna watu wanatamani kwenda kule umeenda, bado hawajaenda. It is just by the grace of God you are who you are and you have gotten what you have gotten. We serve a good God. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Sasa wakati ambapo unapomrudia Mungu kuna faida ya kukaa ndani ya Mungu. Nalisema kwa kipindi kingine ya kwamba hakuna hasara kwa kutumikia Mungu. Hakuna hasara kwa kuwa watu wa Mungu. Hakuna hasara kwa nyumba ya Mungu. Amen. Hallelujah. Let us read verse 40. Mstari wa 40. Naongea na watu. Jamani, tunahitaji Mungu aturudishe katika reli yake tukapate kumwabudu. This is what the Bible says. Leviticus chapter 20 verse 40. But if they will confess their sins and the sins of their fathers against me and their hostility towards me, which made me hostile to them, so that I send them into the land of their enemies. Listen to this. If they will confess their sins and the sins of their fathers. Kuna watu wazazi wetu walifanya dhambi na walikufa kabla hawajakiri, na wewe umezaliwa katikati yao. Waliua watu, waliibia watu, walinyang'anya watu, walienda na wake wa jirani, walienda na wanaume wa jirani, nao wameishi wakienda kanisani wakijificha. Hiyo ni makosa. Maandiko inasema ya kwamba mtakaporudia Mungu na kutubu hata dhambi za wazazi, maombi yako isikwamie kwako. You may be suffering something that your fathers or your forefathers did, na ndio inakuua. But Biblia inasema when you confess, confess your sins and your fathers. Na maandiko inasema they were hostile to me and I was also hostile to them. Nalisema lazima tuangalie shida zetu upya. Lazima tuangalie matatizo yetu mpya. Mengine sio shetani, ni Mungu. Maana Mungu anasema they were hostile to me and I was also hostile to them. Sasa wewe unateseka, unafikiria ni shetani, kumbe sio shetani. You become hostile to God and God also becomes hostile to you. Tuangalie matatizo tuliye naye, mengine sio shetani, ni kwa sababu Umemkataa Mungu, Mungu amekukataa. Umekuwa hostile, Mungu amekuwa hostile. Lakini anasema when they confess, makalabo santa, when they confess, mimi Mungu nitawarudia. Amen. Hallelujah. Mungu nitawarudia. Kuna watu wamekula pesa za wajane, wamenyang'anya mayatima vitu vyao, wamenyang'anya wanyonge vitu vyao, na leo hii watu waliokuwa juu hawapo tena. Mimi nakwambia kuna watu naona leo ni matajiri, miaka ijayo watakuwa hawana kitu, kwa sababu when God decides to be hostile, atakuwa mbaya zaidi. Kifo cha mwenye dhambi ni kibaya. Unakufa ukiwa kipofu na unakufa ukiwa maini imeoza. Kuna watu leo wanatembea lakini sio wazima, because God is hostile. But if they confess, the Bible says, I will remember my covenant with Jacob and my covenant with Isaac and my covenant with Abraham. Nyinyi ambaye watu mko kanisani, saa zingine mkikaa vizuri, baba zenu wa kiroho wamefanya agano na Mungu, na wakati unapokaa vizuri, Mungu atakumbuka agano aliyeweka na baba. Mungu sio Mungu wa mababu, ni Mungu wa mababa. Anasema, I shall remember the covenant I made with your forefathers. Mkikaa vizuri, Mungu atakumbuka. Ukiwa wewe ni mwaminifu kwa zaka, kuna covenant pasa wako ameweka na Mungu Baba. Akipiga magoti anasema, Mungu nibarikie washirika wangu, niinulie washirika wangu, sitaki kuzika mwaka huu, sitaki Bwana kwenda matanga. Na kwa sababu amefanya covenant na wewe ni mwaminifu kwa hiyo nyumba, lazima Mungu atakumbuka maisha yako. Mweni watu wa Mungu and connect yourself to the servants of God. Kuna wakati mwingine hata sio lazima kuomba. Ukisimama vizuri kanisani, God will fight for you. Kuna wakati Mungu anakumbuka agano aliyeweka na baba yako, baba wa kiroho. Have a spiritual father. Elisha alifika kwa mto akasema, where is the God of Elijah? Wakati mwingine Mungu anakumbuka. But problem, ile shida tuko naye, washirika wanataka kuwa kama pasa wao, washirika wanabishana na pasa wao. No. Let the man of God be in his position. Because when things go bad, God will remember the covenant he made with your father. There is a covenant. Wale watoto wazuri wa kanisani hapo nyumbani tunawajua, wakikutana na baba yao kwa supermarket, baba hawezi nunua kitu, watalipa bili. Wakienda kuona baba yao wa kiroho, hawaendi mikono mitupu, wanaenda na sukari, wanaenda na maziwa. That is what seals the covenant between you and your spiritual father and God.
Lakini watu wakizoea na wakiasi, God becomes hostile. Mungu akukumbuke katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa na shida mpaka ushindwe kuomba. Are you aware of that? Kuna wakati mwingine unaweza zungukwa na mambo ushindwe kuomba. Lakini kama uko sawa kwa hekalu, uko sawa kwa nyumba ya Mungu, God will remember. Mungu atakumbuka agano aliyeweka na baba yako. Wakati wowote Mungu alikuwa anataka watu wamrudie, anawaambia I am the God of your father Abraham, Isaac and Jacob. Problem ni ya kwamba Wakristo wa siku za mwisho wamejumulisha wachungaji na watu wa kawaida. Wanataka kuongea vile wanataka, wanataka kudharau vile wanadharau mabwana zao, ndio wanataka kudharau wachungaji vile wanaongelesha mabwana zao na wake zao. That's the same same way wanataka. You are going to finish badly, kwa sababu gari lako litanok. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nyumbani, hata mchungaji akija kutembelea kwako, wekea yeye mafuta ile aliyekuja naye, ili asing'ung'ute miguu, aache baraka hapo. Amekuja kutembelea, naenda, weka mafuta. Wewe hujua alikuwa ameweka ngapi, wewe wekea yeye mafuta ya kurudi. Weka ushirikiano kati yako na baba yako. Wacha kuita pasta wako babu yangu, babu. Pasta wako amekuingiza uasi, anakuambia kwamba mimi ndio baba yenu, bishop ni babu yenu. You are full of the devil. Mungu hana mababu. Simama kwa miguu yako, ambie jirani yako, mwambie Mungu hana mababu. Hana mababa tu. Hallelujah. Don't go wrong. Amen. A father of the ministry is a father. Hallelujah. Mimi nikienda pale baba wangu wa kiroho yupo, I cease to be a bishop. Naenda namuita daddy. I'm a bishop when I'm chosen. Lakini kienda, wewe unaweza enda kwa baba yako hata kama uko na umvi umwambie mzee mwenzangu. Nakuuliza, unaweza enda kwa baba yako umwambie mzee mwenzangu? No. Utamuita baba. Kuna mzee mmoja alikuwa kule Njoro kule mbele kule naishi. He was over 120 years and he was strong. Nilikuwa naenda saa zingine nakutana naye, unakuta mtu mtoto wake last born, ule anaitwa last born, ni mzee hata kumuliko. Ananiambia ya kwamba mimi sio sasa, sio baba, naitwa faafa. Yaani kwa Kikuyu kuna generation mtu haitwi baba tena. Yaani amepita hapo. Lakini unakuta hata huyu mzee mwenzake ambaye ni last born anamuita baba, baba, baba. Service your spiritual engine and God will fight for you. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninaomba Jehova usaidie injini yangu ya kiroho isinok katika maisha haya. Kwa jina la Yesu, Baba unisaidie. Kumbuka agano, kumbuka kazi yangu, kumbuka maisha yangu kwa jina la Yesu.
Inua sauti yako, anza kuomba. Hapo nyumbani ukiwa katika boma lako, anza kuomba Mungu. Mungu akusaidie, Mungu awe pamoja nawe, Mungu akuinue, Mungu wa mbinguni akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena mema kwa anga, nanena baraka kwa anga kwa jina la Yesu, na kupatanisha na baba yako wa kiroho, na kupatanisha na mtu ambaye anaweza nenea anga yako, na kupatanisha na mtu ambaye anaweza kusimama abariki huduma yako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akukumbuke wewe dada, akukumbuke wewe mama kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo matatizo uliyokuwa naye ninakuunganisha na anga ya mbinguni. Mungu akutatulie shida zako katika jina la Yesu. Ninaombea biashara, naombea kazi za mikono yako, naombea watoto wako kwa jina la Yesu. Ninaombea huduma yako kwa jina la Yesu. Mungu akumbuke hiyo kazi ambayo inakulisha, inayokuvisha, isifilisike bali iendelee katika jina la Yesu. Ninanena uponyaji, ninanena uzima, ninanena uhai katika anga kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea urejesho, pokea amani katika jina la Yesu. Baraka za Jehova ziwe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Baba tutembelee, Yesu tuongoze, Yesu tuonekanie, Yesu tufanikishe kwa jina la Yesu. Kuna watu wamekuwa wanatafuta Baba, Baba waunganishe na baba wa kiroho, mtu atakayewanena mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena mazuri kwako, nanena baraka kwako. Hayo magonjwa ya kukufilisi na ikemea kwa jina la Yesu. That wasteful project, oh, may the Lord stop it in the name of Jesus Christ. Usifanye kazi isiyo na faida. Ninanena baraka kwako leo. Ubarikiwe na Mungu awe pamoja nawe katika jina la Yesu. Tumeomba na hata kuamini. Amen. In Jesus name we pray. Pigia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na madhabahu ya kuendelea katika jina la Yesu, na kunena mazuri na kunena baraka za Jehova. Amen. Chukua sadaka yako, chukua tithe yako. Service your spiritual machine.
Uko wapi Mungu? Tunaomba we tusikilize Baba, tusaidie.